Siri ya baba, siri ya baba naijua mie.
Baba, umesahau ulichokifanya?
Siri ya baba naijua mie. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya raka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri
Damasi, pole.
Samehe.
Naam dada.
Namfikiria sana mtoto wangu. Ni kumbukumbu ambazo haziwezi kuniisha kwenye akili yangu. Sijui mwanangu anapitia magumu kiasi gani huko alipo. Kiukweli naishiwa na nguvu. Nimeshaanza kukata tamaa.
Damasi, haupaswi kukata tamaa, haupaswi kupoteza matumaini, maana wewe umekuwa ukiniambia kwamba jasiri siku zote hawezi kuacha asili yake. Sasa kama leo hii utakata tamaa, basi huo msemo tena utakuwa hauna maana. Nyinyi mmekuwa wafariji sana kwangu, wewe pamoja na Zumba mmekuwa wafariji wakubwa. Hakuna wengine ambao wanaweza kunifariji zaidi yenu. Mamangu amefariki, bado namuhitaji, lakini nyinyi ndio mlikuwa wafariji wakubwa kwangu. Dada, hupaswi kukata tamaa dada. Mwasi, mimi naumia kwa hii hali ambayo unaipitia, lakini kumbuka Mungu hajawahi kumtupa mja wake.
Haujui, haujui maisha nayoishi baba yako, masomo hujamaliza mwanangu.
Bibi, mbona umeleta maeneo ya makaburi? Na hii ina maana gani?
Haya maeneo unayoyaona ndio asili ya nguvu zangu zilikotokea. Hivyo basi hata hizo nguvu nilizokugea ndio zimetokana na mizimu hii. Kwa hiyo baada ya muda huwa tunakuja kutoa kafara hapa.
Kafara? Na ni kafara aina gani?
Bado mapema sana mjukuu wangu. Utakapofika muda wake yote utayajua.
Siri ya baba, siri ya baba.
Mgaya vipi? Mbona sikuelewi? Nakupigia simu yangu nikiwa na bosi Mbwela na hujaweza kupokea simu yangu. Alafu sio kawaida yako kushindwa kupokea simu yangu. Kulikoni?
Ah. Yaani wewe Gamba wewe hujui tu. Yaani wewe hujui yani vitu vinavyonichanganya mimi. Maanake wewe ulivyonipa ule mzigo na ukaniambia nikauhifadhi. Eh? Nimeenda kuhifadhi vizuri kabisa. Na kwenda tena kwenda kuchukua. Cha ajabu ule mzigo umetoweka katika mazingira ya kichawi.
Yaani mbona kabisa huu ni uchawi, yaani kabisa kwa sababu umeyayuka, yaani kabisa ni uchawi. Kitu ambacho mimi nashindwa hata kujielezea yani.
Yaani wewe pimbi kweli. Unataka kuniambia kwamba mzigo umepotea?
Siri ya baba naijua mie. Siri ya baba. Siri ya baba. Siri ya baba. Siri ya baba.
Vipi huyu? Hao kaza kuchanganyikiwa.
Masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality.
Mamdogo. Mamdogo Hadija.
Mwasi, karibu. Karibu kae.
Hapana mama. Mimi siwezi kuingia ndani wala siwezi kukaa. Mama, mimi nina matatizo. Zimepita siku kadhaa mtoto wangu amepotea mama. Nahitaji msaada wako mamangu. Sijui mwanangu kwenye hali gani. Sijui anakula au amelala, sijui chochote. Naomba unisaidie. Nisaidie nimpate mtoto wangu.
Kwa leo siwezi kukusaidia.
Kwa nini huwezi kunisaidia?
Sina nia mbaya kuwa kwamba sitokusaidia. Wewe nenda, utarudi kwa wakati mwingine, tutaelekea mtoni, nitakusaidia mwanangu. Huko ndo utapata fumbo lote la maisha yako.
Sawa mama.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya raka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri haujui, haujui maisha nayoishi baba yako. Masomo hujamaliza mwanangu.
Nini? Unataka nini wewe?
Baba, kaza. Unalialia nini? Wewe ni mtu mzima. Acha umama.
Ni baba yako. Ni baba yako eh.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya raka tatu haziendi neti.
Baba.
Shikamoo baba.
Ah, mahaba vipi?
Baba, najua nimekuangusha na mambo yanazidi kuwa magumu. Sijui hata nitafanya nini.
Sikia mwanangu. Unajua haya yote tunayoyapitia ni majaribu tu ya dunia.
Hata hivyo kuna mambo mengi sana yanayoendelea, haupaswi kuyajua. Ila ipo siku ikitakiwa kuyajua utayajua tu mwanangu.
Baba, lakini mimi si mwanao. Si unaweza ukanieleza hivyo vitu sasa hivi?
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Siri ya baba naijua mie. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie.
Hapa inahitaji jambo moja tu katika mawili ambayo unayo, ima pesa zangu au madawa yangu.
Oya haraka tatu haziendi neti.
Na kama hivyo vyote hauna, nitaondoka na uhai wako. Nataka pesa zangu, ima madawa yangu. Unasemaje wewe? Unaelewa ambacho nakizungumza? Wewe nitakumwaga utumbo.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Siri ya baba, siri ya baba,
Mr. Kawaida, vipi? Umekuja lini? Umeingia saa ngapi? Na kwa nini unamkunja binti yako?
Mgaya, una maana gani kusema kwamba huyu binti ni mwanangu? Una maana ipi kusema hivi?
Uliniachia akiwa na miaka 2 na ukasema unaenda kutafuta maisha ughaibuni, utakuja umhudumie, ndo unakuja kutoa roho yake. Madawa, biashara gani ya madawa mnafanya? Mmeanza lini? Saa ngapi?
Kwanza naomba unisamehe sana. Ni kweli nilikuahidi kwamba nikirudi nitaweza kumlea binti yangu. Mambo yalikuwa mengi sana ughaibuni. Nilivyorejea nimekutafuta sana. Nimekutafuta walau niweze kumuona hata binti yangu. Lakini kaka, ulipokuwa unakaa uliondoka. Ningekupatia wapi kaka? Nimetamani hata na mimi nirudi niweze kumpa malezi mwanangu kama baba. Kaka, usinilaumu.
Miaka 18 imepita, leo ndio unatokea. Unakuja kumpa mwanao nini? Kifo? Umgeuze mwanao kuwa tuta? Muue? Kaka, muue.
Tafadhali naomba ongea na binti yangu ajue kwamba mimi ni baba yake mzazi na nahitaji kumlea na nahitaji kuondoka naye. Tafadhali
siri ya baba, siri ya baba.
binti yangu, mwanangu,
Hapana. Wewe sio babangu. Babangu ni yule ambaye amekaa pale amenilea mimi kutoka utotoni mpaka hapa nipo hapa. Wewe sio babangu. Babangu ni Mgaya.
Sawa we mwanangu, ila siri ya baba.
una kila haki ya kuzungumza hivyo, una kila sababu ya kuzungumza hivyo mbele ya baba yako, lakini tambua kwamba mimi nimehangaika sana kukulea wewe. Nimehangaika kwenda kukutafutia mpaka ughaibuni. Nimerudi nimekutafuta sijakuona mwanangu. Na yote unayoona nayoyafanya yote ni kwa ajili yako. Kwa hiyo tafadhali mwanangu, naomba unipe nafasi na mimi nikulee, nikupe mapenzi na mahitaji yote kama baba kwako. Tafadhali mwanangu, kuomba ondoke na mimi.
Usinifanyie haya kama alionifanyia mama yako, kunitelekezea wewe ukiwa na miaka 2. Tafadhali naomba tuondoke mwanangu. Kaka, zungumza naye, umueleze kwamba mimi ndio baba yake mzazi, na umueleze kwamba mimi nimehangaika na hayo yote nilikuwa nafanya ni kwa ajili yake. Tafadhali zungumza naye kaka.
Mimi sijawahi kumjua mama yako na wala simjui kabisa. Huyo unayemuona hapo ndiye anayejua wewe umetokea wapi. Yeye ndio baba yako mzazi. Nenda naye. Nenda na baba yako. Na hii ndio ile siri ya baba niliyokuambia. Kuna siku utajua siri ya baba.
Tafadhali naomba tuondoke mwanangu.
Haujui, haujui maisha nayoishi baba yako. Masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality, mawazo ya baba nifike mbali, na mfukoni sina pochi. Huya mgaigai tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo mwanangu, seveni tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie, chana chumia tumbo baba yako. Siri ya baba,